Kwenye mchezo huu approach ya Waarabu ni kuja kukaa nyuma kuzuia. Tafsiri yake kwenye eneo la penalty box, kwenye eneo la 18, si ndio? Tutarajie kuona Waarabu wakiwa wengi, wakiwa na idadi kubwa, wakiwa wamekaa wakiwa solid sana, si ndio?
Ndio.
Wakiwa na bondi nzuri ya kuzuia. Tafsiri yake huhitaji kuwa na mtu ambaye anaenda kuwarundika. Takiwa mtu ambaye anaenda kuwatawanya ili kutengeneza nafasi hizo zionekane. Striker ambaye anaweza kuwatawanya safu ya ulinzi ya Al Masriya ambayo imejirundika nyuma ni Steven Desse Mukwala ambaye tunaamini huyu ana uwezo mkubwa wa kufanya jogging kubwa kwenye eneo la mbele.
Ndio.
Yaani ni striker msumbufu ambaye hakai sehemu moja. Mara nyingi utamwona kushoto kulia, kushoto kulia, uliko ziba anataka apasue hapo aondoke. Yes, lakini Leonel Ateba anataka ni ile striker ambayo anataka anaileta, anaituliza mguuni, alafu anaugadi ule mpira. Tafsiri yake kugadi, ukiwa mchezaji mmoja umemgadi mwingine anaongezeka, si ndio? Kuja kutaka kuchukua mpira. Ateba ana uwezo kukaa na mabeki hadi wawili, anaugadi tu ule mpira, si ndio? Lakini unahitaji mtu ambaye anagadi mpira kwenye hatua hizi? Hapana, unahitaji mtu ambaye atawasambaratisha watu hao ambao wamejirundika kwenye sehemu moja. Unahitaji mtu ambaye